Mimi nimemwona mama mara zaidi ya 4. Nimekuja hapa na Mheshimiwa Sumaye mara nyingi, tunamkuta anaota jua, na sina muda mrefu sana toka nilimwona mama pamoja na Mheshimiwa Sumaye. Na nilipoambiwa mama ametwaliwa, nilichukua calculator nikatoa nijue ameishi muda gani, kwa sababu kwa mara nyingi sana nimeenda kwenye mazishi, nimezika rafiki zangu na watu wa umri mdogo ambao inasikitisha sana. Nikaona na miaka 102. Kwa msiba huu sio msiba wa huzuni, hii ni celebration kwa Mungu, kwa sababu Biblia, soma Biblia kitabu cha Zaburi 90:10 inasema umri wa kuishi binadamu ni miaka 70 na akiwa na nguvu miaka 80. Lakini nafikiri watumishi wa Mungu, Daudi alikuwa na stress ya vita kutaja ile miaka, sababu mama amemprove wrong leo, ameishi miaka 102. Kwa hiyo pengine Musa naye aliishi miaka mingi tu. Niseme tu tumekuja kusherekea pamoja jambo hili kubwa kabisa ambalo linamtukuza Mungu kwa karne hii ambako kuna mambo mengi sana ya utekaji, kupotea. Kuishi miaka 102 ni miaka mingi sana. Kwa hiyo tumekuja kuungana pamoja kumshukuru Mungu kwa umri mrefu walioishi mama yetu, na kuomba pia vile vile na sisi Mungu atujalie angalau tufike miaka kama aliyofika mama. Mara ya mwisho mimi na Mheshimiwa Sumaye tulimkuta nje kabisa na akawa anajaribu kuongea na baba, maana yake alikuwa bado ana nguvu sana. Lakini vile vile watumishi wa Mungu mlioko hapa mko wengi, kuna baba askofu hapa KKKT, kuna naomba sana, tunaomba sana msikae kimya mnapoona sisi wanasiasa hatuendi vizuri. Tunawategemea sana kutuongoza, tunawategemea. Tukikosa hekima kutoka kwa Kristo, taifa letu litaingia mahali pabaya sana. Na kwa vile nyie mnatufundisha kwamba tukifa tunaenda mbinguni na mbinguni hakuna tabu, basi hata nyie mkipata matatizo kwa ajili ya haki tutawakuta mbinguni. Sio mbaya sana kama nyie mkipata matatizo kwa ajili ya haki. Kuna confusion kubwa sana ulimwengu wote, mnafuatilia vyombo vya habari, kuna habari nyingi sana. Kuna mambo hayafai kuhalalishwa kabisa, yanaanza kuonekana ni halali, lakini kuna uadui mkubwa sana sana unajengwa taratibu katika mifumo ya kiitikadi na mifumo mingine. Kanisa la Mungu likisimama imara litawarudisha wanavyama wa vyama vyote katika msingi wa kumwamini Mungu, na taifa hili litatembea katika haki, kwa sababu msingi wa amani sio matamko, msingi wa amani ni haki. Tunaomba sana watumishi wa Mungu mtusaidie hilo, mtuelekeze, mtufundishe, mtukemee, na ndio wajibu mliopewa katika vita vya Mungu. Mkikaa kimya, wapagani watainuka mahali ambako hamtajua, na wakiinuka taifa linaweza likawa ni mahali pabaya sana pa kuishi. Kwa hiyo tunaomba sana, na Rais amesisitiza hili mara nyingi, niombeeni, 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 niombeeni. Tunaomba mwende zaidi ya kuomba, mwende mkakemee, mwende mkaonye, mwende mkafundishe bila kumwogopa mtu yoyote, kwa sababu nyie mnafanya kazi ya Mungu. Chama chenu ni Mungu, kamati kuu yenu ni Mungu, askari wenu ni Mungu, na Mungu hawezi kuogopeshwa na mtu yoyote katika mamlaka ya ulimwengu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.